Bunge ya michezo ya Turathi kuweka kila bayana kuhusu madai ya unyakuzi wa bustani ya Mama Ngina kaunti ya Mombasa. Waziri wa Utalii Najib Balala amedhibitisha ukweli kwa madai ya kuwa ya kunyakuliwa kwa ardhi hiyo, japo alisisitiza kwamba wanafuata maelekezo ya Rais Uhuru Kenyatta ili kurejesha ardhi hiyo kwa Wizara ya Utalii nchini.
Bustani ya Mama Ngina Waterfront ni kivutio cha utalii na magofu ya kihistoria ambayo rais alitenga shilingi milioni 460 ili ijengwe upya kama hifadhi ya burudani kwa viwango vya kimataifa. Ikiwa sehemu iliyoko kwenye ardhi ya ukubwa wa ekari 20 kando na sehemu ya ekari 26 ya ardhi iliyokuwa imetengwa kwa matumizi ya baadaye kwa kuhifadhiwa kwa matumizi ya serikali katika miaka ya 1970. Waziri Balala alithibitisha mashtaka haya, lakini akasisitiza kuwa ardhi itarejeshwa kwenye Wizara ya Utalii.
Which have been grabbed in the periphery of this area, which is still called Mama Ngina Drive, is now being pursued because some of the people also physically built walls. And when then the Minister of Lands in Kibaki's government announced everything is revoked, there was no clarity of what is the jurisdiction, to what extent the Mama Ngina Drive extends. 3 weeks ago, I wrote to CS Farida, colleague, to ask her to give us the status of the possessed lands that have been added to Mama Ngina Drive. But in the master plan of Mama Ngina, all those pieces of land as per 1980 were owned by Mama Ngina, or it was under Mama Ngina.
Licha ya mradi huo kuratibiwa kukamilika ndani ya miezi 3, kituo hicho kitakutana na viwango vya kudhibiti ubora. Wakazi wa Mombasa watafurahia kuletewa kituo hicho cha kitamaduni, kituo cha mazoezi ya wazi na huduma zingine nyingi ambazo zitapatikana kwa urahisi kwa umma na mazingira mazuri ya biashara kwa wafanyabiashara wa msingi. Hatua za usalama zitawekwa pia na kituo chote kinatarajiwa kubadilisha awamu ya kata ya Mombasa.